Mangurume. Karatenga torore, karatenga torore, karatenga.
Ah, wewe, kwani wewe ni Mkisii wewe? Huyu anaongea Kisii hapa live live. Haya, asante. Asante, asante.
Asante sana. Tharaka oye! Tharaka oye! Tharaka hamjambo, tusalimiane hewani namna hii, hewani namna hii, hewani namna hii. Kweli mmekuja kukuja. Mumekuja kukuja. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kiranja wa wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wageni wote na watu wa Tharaka na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Hapa ndo kwa kina Jiji. Hapa ndo kwa kina Jiji. Nyinyi ndo mlizaa huyu Jiji mmoja huyu. Nyinyi ndo mlizaa huyu Jiji. Kweli nyinyi watu ya Tharaka mmebarikiwa sana. Tena hapa ndio kwa kina Profesa Kithure Kindiki. Hapa ndio kwa Profesa Kithure Kindiki, naibu wa Jamhuri ya Kenya, yule ambaye tunaheshimu, yule ambaye sio mkabila, yule ambaye anaunganisha Kenya mzima, yule ambaye anasaidia Rais William Ruto kufanya kazi. Nyinyi watu ya Tharaka Nithi mmebarikiwa sana. Na leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu, kwa sababu tumesema lazima tufike hapa kwa Profesa Kithure Kindiki tuone ya kwamba kweli hawa ndiye wale ambayo walimzaa Profesa Kithure Kindiki. Sisi tumekuja hapa kwa sababu tulipokuwa tunatafuta kura tuliambia watu wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba akina mama, wazee, vijana lazima tuwasaidie, tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa siku ya leo ili tuweze kushirikiana na akina mama, vijana, watu ya bodaboda, wachuuzi ndogo ndogo, tuwasaidie ili waweze kujikimu kimaisha, wakae kama wale vijana wengine, akina mama wengine na watu wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Lakini cha muhimu zaidi, sisi tunataka kuambia watu wetu, watu wa Tharaka Nithi, ya kwamba kitu cha muhimu sasa hivi ni tukae pamoja, tushirikiane na serikali hii, kwa sababu tangu mtupatie naibu rais ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki, zile vitu zote ambazo zilikuwa zimekwama sasa hivi zinaonekana. Kweli si kweli? Si nimeona barabara inaendelea hapa? Si barabara inaendelea? Kabla Kindiki akuje ilikuwa inaendelea. Si mahospitali siku hizi zinajengwa? Kabla Kindiki akuje zilikuwa zinajengwa. Mashule si zinajengwa? Mahospitali zinajengwa. Hata SHA sasa si inafanya kazi? Kwa sababu tangu tupate Profesa Kithure Kindiki mambo imekuwa sawa sawa. Na nyinyi watu ya Tharaka Nithi, nataka tushirikiane kwa sababu this is our time. Nyinyi lazima mshikilie hii serikali kwa sababu kijana wenu ndiye ako pale mbele. Kijana wenu ndiye anatuongoza, anasaidia rais kufanya kazi, na ndio kwa maana siku hizi mnaona rais wetu William Ruto hata amerelax. Si kweli? Si kweli? Ni kweli, si kweli? Maneno ya masomo Kindiki anasaidia, maneno ya walimu Kindiki anasaidia, maneno ya SHA Kindiki anasaidia, maneno ya affordable housing Kindiki anasaidia, maneno ya maji Kindiki anasaidia, maneno yote ambayo ilikuwa imetusumbua Kenya na yule jamaa mkabila sasa imenyoroka. Na sisi tunawaambia, sisi tuko na sababu ya kusema two term. Nyinyi mko na sababu ya kusema two term? Si nyinyi mko na sababu ya kusema two term? Scorecard ya Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki inaonekana wazi. Wale wengine waje watuambie scorecard yao ni gani. Juzi nilisikia yule mkabila akisema ya kwamba hadi sisi tukikuja hapa mtupigie kelele. Sisi tukileta maendeleo hapa mtupigie kelele. Sisi tukileta mtupigie kelele.
Sisi tukileta mashule hapa tupigie kelele. Sisi tukileta pesa mtupigie kelele. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Mnataka maendeleo ama kelele? Maendeleo ama kelele? Maendeleo ama porojo? Maendeleo ama mdomo chafu? Maendeleo ama sura mbaya? Wangapi wanasema wanataka maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza?
Haya. Haya.
Ya mwisho kabisa, ile wakati wa kujisajili kama mpiga kura imefika. Tunawaomba watu wote, haswa vijana, mjitokeze muweze kujisajili kama wapiga kura ili 2027 yule mkabila na wafuasi wake ambao hawajui mbele, hawajui nyuma, hawana mpango, hawana program, tuwapeleke nyumbani mapema. Tuwapeleke nyumbani mapema. Mnasema waende nyumbani mapema? Yule mkabila, yule sura mbaya, yule mdomo chafu. Wangapi wanasema yule mdomo chafu waende nyumbani mapema, nyumbani mapema, nyumbani mapema?
Haya, haya, haya. Asante.
Ya mwisho kabisa, huyu Gigi, mimi nataka tushirikiane na yeye.
Ya mwisho.
Huyu Gigi ni mtu mzuri sana. Kule bunge yeye ameshirikiana na sisi. Na nyinyi nataka mshike yeye mkono. Mtashika yeye mkono. Lakini huyu Gigi hata kama ni mtu mzuri, yeye huko Nairobi anasumbua watu sana. Huyu Gigi anasumbua watu Nairobi sana. Mtashirikiana na yeye? Mtashirikiana na yeye? Nionyeshe ya Gigi, ya Gigi, ya Gigi, ya Gigi, ya William Ruto.
Haya.
Harambee! Harambee!